Waziri Mkuu wa zamani wa Japan Shinzo Abe ameripotiwa kushambuliwa kwa risasi katika hafla moja mjini Nara. Bwana Abe amepigwa risasi mara mbili huku risasi ya pili ikimpiga mgongoni na kumfanya adondoke chini, na ripoti zinasema kwamba mshambuliaji wake tayari amekamatwa. Aliyekuwa gavana wa Tokyo Yoichi Masuzoe amesema katika ujumbe wake wa Twitter kuwa Abe alikuwa katika hali ya mshtuko wa moyo. Neno hilo mara nyingi hutumika kabla ya kifo kuthibitishwa rasmi katika taifa la Japan. Video zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ambazo hazikuweza kuthibitishwa zinaonekana kuonesha wahudumu wa afya wakiwa wamemzunguka Bwana Abe katikati ya barabara na sasa ameripotiwa kukimbizwa hospitalini. Bwana Abe alikuwa akitoa hotuba ya kumpigia debe mgombea wa Nara wakati shambulio hilo lilipotokea. Walioshuhudia wanasema kwamba walimuona mwanaume akiwa na kile walichokitaja kama bunduki kubwa kutoka nyuma, kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa BBC katika taifa la Japan, Rupert Wingfield Hayes. Risasi ya kwanza inaonekana kumkosa Abe, lakini ya pili imemgonga kwa nyuma na kisha kuanguka chini akivuja damu. Maafisa wa usalama wamemkamata mshambuliaji ambaye wala hakujaribu kukimbia. Shirika la utangazaji la NHK limeripoti kuwa polisi wameinasa bunduki yake na tayari wameitambua. Bwana Abe ambaye alikuwa ni waziri mkuu aliyekaa muda mrefu zaidi madarakani katika taifa la Japan alijiuzulu mwaka 2020 akitoa sababu za kiafya, na baadaye alifichua kwamba alikuwa ameugua tena ugonjwa wa matumbo. Aliathiriwa na mshirika wake wa karibu Yoshihide Suga ambaye baadaye nafasi yake ilichukuliwa na Fumio Kishida. Matukio ya mashambulio ya bunduki ni nadra sana katika taifa la Japan ambapo bunduki zimepigwa marufuku na ni matukio ya vurugu za kisiasa na sio jambo la kawaida. Katika mwaka 2014 kulikuwa na matukio 6 ya vifo vya bunduki katika taifa la Japan ikilinganishwa na 33,599 katika taifa la Marekani. Watu wanapaswa kufanyia uchunguzi mkali na vipimo vya afya ya akili ili kununua bunduki, na hata hivyo ni aina fulani zinazoruhusiwa. Mimi ni Harith Jaha.